Lisemwalo lipo, kama halipo basi linakuja muda wowote ile na linaweza likafika. Sasa unaambiwa Mdude baada ya kutekwa, kuna yule mzee ambaye yeye alikuja kufichua siri kwamba polisi walimtafuta na wakataka kumuonga pesa ili tu awaoneshe pale alipo Mdude, na walisema wako tayari kumlipia hata gesti ili wafuatilie, yeye huyo mzee afuatilie ajue kwa uhakika zaidi Mdude anaishi wapi. Sasa baada ya kukataa, alikuja kutoa ushahidi ambao ulitaja baadhi ya watu, lakini kuna kitu ambacho wengi wamekihisi kwenye yale mahojiano yule mzee ambao alikuwa anahojiwa. Kwanza alitaja maaskari, nilikuwekea hiyo habari, lakini wengi wamemshutumu mkuu wa mkoa wa Mbeya. Yaani mpaka kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ID zao zifichwe, yani utambulisho wao, huku akisema kwamba Mdude ni mzima, yuko chini ya mkuu wa mkoa wa Mbeya, aliumizwa sana. Huyu mtu akasema kabisa hide my ID, kwamba ni afichwe utambulisho wake, hataki kujulikana. Sasa unaambiwa huko mtandaoni kuna vuguvugu. Hilo vuguvugu ni kuhusu Mdude. Wanasema kwamba Mdude bado yuko hai mpaka sasa, uko chini ya uangalizi wa mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Mohola. Wanasema kwamba huyu ndiye aliyetoa amri Mdude atekwe kupitia ofisi ya RCO mkoa wa Mbeya kwenda kwa Shabani. Chaini nzima alofanya huo uhalifu inaanza kujulikana, dunia nzima inaona. Hali ya Mdude sio nzuri kama mlivyoona, alimwaga damu nyingi. Mpelekeni hospitalini apate matibabu, kama ana kesi ya kujibu mpelekeni mahakamani. Lakini wakasema Mohola, huyo Homera, hatujasahau wewe ndiye uliyempoteza Chaula aliyechoma picha ya rais. Kwa hili la Mdude hatutakuacha. Unafanya maamuzi kumfurahisha bosi wako. Bosi hajakupa kibali, wewe unafanya kutaka sifa za kipumbavu. Mpaka sasa system na wewe hamna maelewano kwenye hilo la Mdude. Nikasema okay, labda huyu aliandika kwa miemko kutokana na kile kilichotokea. Nikaenda kwa mwingine tena anasema hivyo hivyo. Homera uliyetaka kumpoteza uliyemteka na kumpoteza Shedrack Chaula. Huyu ni kijana aliyedaiwa kuchana picha yenye mfano wa Samia Suluhu aliyechora mwenyewe. Huyu mkuu wa mkoa wa Mbeya akaamrisha akamatwe na ashtakiwe, akafungwa jela, watu wakamchangia, akatolewa jela. Siku chache baadaye akatekwa na hadi leo hajaonekana. Sasa unataka kumpoteza Mdude huyu. RC anahusika na kujeruhiwa na kutekwa kwa Mdude pia. Hawa watu ni wahalifu wanaotumia ofisi za umma kufanya ufedhuli dhidi ya wananchi ili kulinda matumbo yao. Wanajipendekeza waonekane wanadili na wakosoaji wa serikali ya CCM, na kufanya hivyo wanaamini watapata uhalali wa kupandishwa vyeo ama kubaki kwenye madaraka. Watenda haki wanaomba mumsalimie Homera, alafu watu wakaweka na namba yake ya simu. Sasa guys, hili vuguvugu limeenda kumkata maini kabisa mkuu wa mkoa huyo wa Mbeya, yani anashutumiwa. Na kweli tukikumbuka lile tukio la yule kijana aliyechoma picha Rais Samia, ni kweli walimkamata wakamfungulia kesi akafungwa jela. Watu wakakaa wakachangisha pesa wakalipa, kijana watu akatoka vizuri tena mzima wa afya kabisa. Lakini siku chache baadaye akaja akatekwa, na mpaka leo hii, mpaka muda huu na mpaka kesho hajulikani yuko wapi. Babake alilia sana, babake alipiga sana kelele, babake alihuzunika na akatamka mambo mengi sana, lakini wapi mpaka leo. Sasa hili jambo linaenda kumkuta na yeye mkuu wa mkoa wa Mbeya. Watu wanamuuliza na kuhoji kwamba yeye kwa nini hili jambo anasema alijui na wakati wanalifahamu, yani kajumuishwa yeye na jeshi la polisi lote kwa ujumla. Sasa hizi ni topic tu zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii, hatujui. Je, tuambie, kutokana na lile tukio la yule kijana aliyechoma picha ya Rais Samia kutekwa na kutojulikana wapi alipo, na jumlisha na hili la Mdude, je, ni kweli kwamba mkuu wa mkoa wa Mbeya huyo ambaye anatajwa kwa jina la Homera, je, anahusika? Yaani wewe kwa akili yako timamu, hebu drop comment hapo chini utuambie, je, kweli mkuu wa mkoa wa Mbeya anahusika?
Tukumbuke jeshi la polisi limesema lenyewe halina taarifa wala halifahamu alipo Mdude. Je, huyo mkuu wa mkoa anahusika? Drop comment hapo. Bye bye.